Ni watoto wa mama. Hivyo unanielewa vizuri? Nyinyi wenye watoto wa kiume umechelewa mheshimiwa. Kama una watoto wa kiume basi umechelewa. Watoto wa kiume bwana, mama yao ni hakuna rafiki wa mama kama watoto wa kiume. Hawa wakibadilikia kwa babu, mama unanyanyasa baba yetu, umekwisha. Umeisha. Ukisikia mwanaume yoyote amehama nyumba, hajahama nyumba nini? Hajakimbia mke, ile midume ile wenzake. Na ile wakiwa wadogo hivi, si miaka 7 3 sawa sawa, tesa mama. Wakianza kuwa wakubwa tu. Wakubwa tu. Hao watoto wa kiume hawataki kusikia mama amekosea. Hata ukiwaambia amekosea, hawataki kusikia. Kama amekukera tena basi shtaki kwa watoto wake. Eh bwana, naona mama yenu. Tena unakuwa mpole, mama yenu, mwana mama yenu, eh? Ya unakuwa mnyenyekevu, unaweka na shingo upande, mnaona mama yenu. Naona mama yenu jamani. Kweli mama yenu ni mwema, lakini upate kibali chao. Ukisikia mtu amekimbia nyumba, ameacha na mke, jua amekimbia ni midume wenzake. Binadamu ni wanyama kama vile wanyama porini. Ukishakuwa baba simba toka. Ndio maana mwanamke akifanikiwa anajitenga na watoto wake. Mwanaume akifanikiwa anafikia kuongeza familia. Ukiwa midume imekuwa mikubwa, bahati mbaya ni Wakristo, ingekuwa ni watu wengine, kaoe mke mwingine huko pembeni. Achana na watoto wake, watakuua. Ukitaka uishi maisha marefu, fanya urafiki na mama yao. Mama yao. Wana mkataba na mama yao hao. Halo! Hata wewe, kwani wewe si mwanaume? Nani bora, mama yako na baba? Sio uwe mkweli. Uwe mkweli toka moyoni kabisa. Hakuna mwanaume yoyote chini ya jua ambaye mama yake baba ni wa maana zaidi ya mama. Hamna. Wanaume wote kule ndani kule, hata kama anajificha baba ndo amenizaa, haleluya. Na ni kweli kina baba ndio wameshika baraka zetu. Hakuna anayebisha. Mama hawezi kumbariki mtoto hata kidogo. Tunaomba kina mama sukumizie watoto kwa baba zao, maana kina baba ndio wana baraka za watoto. Mama hawezi kubariki watoto. Heshima ya baba ndio ana baraka za watoto. Hilo tu kibiblia na kila kitu. Kwa baba asisikitike kuhusu watoto wake. Asiumie baba hata kidogo. Kwa watoto wamsikie baba yao, Yakobo na Isaac wakati wa Abraham. Ukitaka kubarikiwa Yakobo, kaa na baba yako, shika miguu ya baba yako utabarikiwa. Amen. Lakini kiukweli kabisa watoto wa kiume, acha wa kike, wa kiume ni wa mama. Nikiwemo na mimi. Mimi nakuwa mkweli. Ilikuwa baba simuelewi, akisema mama mama, wewe na mama nasema bana simuelewi vizuri. Bahati mbaya nilikuwa mdogo, simuelewi. Yaani simuelewi kabisa. Naona huyu jamaa namna gani? Amekuja anavuta bangi nini? Simuelewi. Tena yule kwangu mkubwa ndio kabisa alikuwa haelewani. Mpaka wamekufa wazungumzi. Halo! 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 Kwa hiyo kina mama hawa kwa njia moja au nyingine ndio wameshika dunia. Lakini Mungu mwema bwana, Mungu mwema ndiye mwaminifu. Hasa wenyewe kwa wenyewe hawapatani, wasikudanganye, hawapatani. Wameshika mioyo ya wanaume wote, kama sio mume wake kashika mtoto. Wanawake wana nafasi kubwa. Kama hajakushika kama mume wake, amekushika kama mtoto wake. Lakini wakae wenyewe wanawake hawapatani. Ila wanafahamiana. Unajua wanawake ni hayawani. Wanajuanaga hapa, wale wana maisha fulani. Wanajuanaga jinsi ya kuwasiliana. Ninawafahamu nyinyi. Like this is for you. Unawafahamu? Wanajua wao jinsi wanawasilianaga. Ukitaka kuona dunia chungu, piga wakina mama, apakaliki. Wakiungana juu yako uponi mheshimiwa. Hawa wanawake atakuwa na makosa wacheke tu. Wewe una smile. Wana siri zao nyingi, mimi nazijua nyingi sana. Wanajua kuwasiliana. Ila kujua hawapatani kabisa wanawake. Na makosa yao yote ya kijamii wanayaficha yote. Ni rahisi mimi au wewe rahisi kuongea na baba mkwe wako vizuri. Na shemeji zako, wake za mume wako. Mkawa marafiki kabisa, wake za mke, kaka za mke wako. Marafiki kabisa kabisa. Na ila mnakopeshana. Baba mkwe wako hamna vita. Wakae peke yao, mama mkwe shangwifi na nani. Hujanielewa vizuri. Yaani mwanaume na shemeji zako Wake kaka za mke wako mtakuwa marafiki mpaka mnakopeshana hela. Yaani shemeji, basi kazi hamna neno. Na baba mkwe wako hamna neno, baba mkwe wangu bwana, huyu mkwe wangu bwana. Sasa wao wifi, mama mkwe na mke wako hawapatanagi. Halo. Kwanza mama yako wewe anakuona wewe umemchukulia, kwa sababu wanaume wote ukiwemo na wewe, nyuma ya ubongo mama yako unamuona kama mke wako. Halo, nyuma ya ubongo huko mama yako ni kama mke wako, unamuona yeye. Kwa hiyo mama anajua nimelea mimi, nimetunza mtoto wangu huyo wa kiume, afu matunda na faidi huyu pumbavu. Huyu anasema mume wangu amenioa mimi, mimi ndio mume wangu. Basi sasa wewe utajua, lakini kule chini kule vinagombana huko. Mimi nimelea mtoto, nimesomesha kwa tabu. Alikuwa anakojolea kwa mkono wangu. Afu huyu anakuona mume wake, mke wako sasa. Mimi ndio mume wake, mimi ndio amenioa. Halo. Lakini Mungu mwema amemleta Yesu duniani ili tukae kwa amani pamoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kwa taarifa mbaya zote futa. Futa.